Katibu mwenezi wa CCM wilaya ya Kigoma mjini mkoani Kigoma, Haruna Mohamed Kambiro, amewaasa viongozi wa CCM ngazi ya kata na matawi ikiwa ni pamoja na wanachama kwa ujumla kutangaza mafanikio ya serikali ya Chama cha Mapinduzi CCM, ambapo kwa kipindi cha miaka mitatu ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan miradi mingi imetekelezwa katika wilaya ya Kigoma mjini. Kauli hiyo ameitoa wakati wa sekretarieti ya wilaya ilipofanya ziara katika kata ya Kasingilima na kata ya Kitongoni kwa madhumuni ya kukiimarisha chama ikiwa ni pamoja na kuhamasisha uingizaji wa wanachama wapya.
Yako mambo mengi serikali yetu imefanya. Tuseme mazuri yaliyofanywa na serikali yetu, tuyaseme mazuri yaliyofanywa na diwani hadharani. Tukikaa kwenye kahawa tuseme, tukikaa kwenye ludo tuseme, tukikaa mpirani tuseme, tukikaa kwenye vikoba kina mama tuseme, tukikaa kwenye vikundi vyenu vya kupeana tuseme. Tuyaseme mazuri yaliyofanywa na diwani. Kwa hiyo nawaomba na nawasihi sana wana Kitongoni, tuendelee kushikamana. Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kigoma mjini, mkoa wa Kigoma, tumedhamiria kushinda mitaa yote 68 ndani ya manispaa ya Kigoma Ujiji. Na tumedhamiria kwa sababu tunaamini sababu ya kushinda mitaa yote tunayo, uwezo wa chama chetu kushinda mitaa yote tunao, nguvu za chama chetu za kushinda mitaa yote tunayo. Kwa sababu chama chochote cha siasa lengo lake kubwa sasa ni lazima Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kigoma mjini tushinde uchaguzi wa serikali za mitaa kwa kuhakikisha tunapata mitaa yote 68 ndani ya manispaa ya Kigoma.
Sadiki Kibwana ni katibu wa CCM wilaya ya Kigoma mjini, amewataka makatibu kata ikiwa ni pamoja na madiwani kuhakikisha wanafanya mikutano ya hadhara ili kubaini changamoto zinazowakabili wananchi na kuzipatia ufumbuzi.
Tukawaonyeshe kupitia mikutano ya hadhara kwamba Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya haya na haya na haya na haya. Mbunge wetu Kilumbe amefanya haya na haya na haya na haya. Lakini diwani wetu Himidi Omar Himidi, jembe letu, limefanya hivi na hivi na hivi na hivi. CCM oye! Kwa tuweke mikutano, na wakati wa kuweka mikutano ni sasa. CCM oye! Kwa hiyo tuweke mikutano, na mimi niiteni nije, mkiniita na mimi nakuja. Tuwaeleze wananchi kazi tulizozifanya. Na kwa nini nasisitiza kwamba tufanye mikutano ya hadhara? Shida iliyopo ni kwamba baadhi ya wananchi wametiwa upofu na vyama vya upinzani, hawaoni. Hata kama pale kuna shule, hata kama pale kuna umeme, hawaoni. Vituo vya afya hawaoni. Sisi tukawaonyeshe kupitia mikutano.
Nikiripoti kutoka hapa mkoani Kigoma, mimi ni Justin Cosmas wa Uhuru FM Digital.